Katika video iliyopita tulijifunza variable na tukajua types za variable, I mean data types, na tukajua na tukasoma pia type mbili ambazo type ya kwanza ni integer na tukasoma na character. Leo tutaenda kusoma double na boolean. Kwa hiyo lakini pia tutaelewa matumizi ya data type kwenye system. Tukianza na hii double, double ni data type ambayo inatumika kuhifadhi sehemu za decimal. Yaani kwa mfano labda programu yako inahitaji sehemu kuna decimal. Kwa hiyo labda tuseme ni unataka kupima latency ya sehemu fulani, labda ya kitu ya programu yako ya labda tuseme ni inaweza ikawa ni labda ni bandwidth ya PC ya bando ya internet au labda unataka kupima CPU usage, lakini sasa katika ile CPU usage hautaki ikuletee tatu, unataka labda ikuletee ile exactly, maana kuta ni tatu lakini ni tatu point something, labda ni 3.5%. Kwa hiyo unataka ikuletee exactly 3.5, sio nne wala sio tatu, yaani unataka ikae hivyo, si ndio? Hapo utatumia kitu kinaitwa double. Lakini kama unataka programu yako iwe na nani mbili, iwe na mantiki mbili, yani true or false. Kama ni kitu ni true or false, basi utakuwa unatumia data type ambayo inaitwa bool au boolean. Ndio hivyo hivyo, lakini bool ni code, alafu boolean ndio jina la nini, la data type. Kwa hiyo hii nani inatumika labda kusema kwenye mfano kama authenticated utasema ni true, au labda ni firewall enabled inakuwa ni false au true, hasa enable inakuwa ni true au false. Yani programu yako inakuwa inahitaji vitu viwili tu muda huo, either ni true au false, na katika hii true inakuwa ni sawa sawa na 1, yani output yake ni 1, alafu false output yake ni 0. Kwa tukaangalia namna zinavyokuwa declared na kuwa assigned kama tulivyoona jana kwamba variable ni inakuwa lazima iwe declared na kuwa assigned. Kwa hiyo tukianza labda kusoma hapa, tuanze na bool. Bool, usisahau bool tumesema inakuwa inahusika na nini? Na true, na kitu labda kikiwa true au false. Usichanganye mafaili. Kwa hiyo tutasoma bool, tutaandika bool. Tutumie mifano hii, labda tutumie mfano hii ambayo tumeandika hapa firewall enabled, firewall enabled hivi, bool firewall enabled, alafu tuje tuiprint kama kawa ni kuprint ni nini, standard out, standard out. Hapo tutachukua hivyo then cout, then hapo tutaandika hapa, tunaweza tukaandika labda tukaandika neno letu ambalo tunaweza tukaliweka hapa la kuelezea kitu ambacho tuna nani. Kwa hiyo tunaweza tukaandika hapa firewall enabled, alafu hii ni tunaandika ili tuletee output. Kwa hiyo tunaandika firewall enabled hapa tuiite sasa hii nini, hii variable yetu. Hii ndio jina la variable yetu ambao nani yake ni false. Kwa hiyo hapa tutaita tuseme, tutaita hivi, hapa tunaandika like that, it's alafu hapo utaandika tena, tuandike tu, alafu hapa tuandike line std standard, then line Line hivi. Hapo programu yetu imekamilika. Kwa hiyo hapa jibu tunategemea hapa, kwa sababu ni false, ituletee nini output iwe kwamba tutasema firewall enabled, jibu kwamba iwe firewall yetu haijakuwa enabled. Kama haijakuwa enabled itakuwa imetuletea nini? Zero. Tena tukae nani? Tukai compile, clear, then compile. Unaona jibu kwambia ni firewall enabled ni sawa sawa na nini? Na zero. Basi kuweka nafasi, kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, then ili tupangilie vizuri hapa, compile, alafu tuweke hivi, itajibu itakuwa hiyo firewall enabled ni sawa sawa na nini? Na zero. Kwa hiyo hapo sasa tukaongeza nyingine, tukaongeza nini? Tukaongeza, tulisema tukiongeza hii nyingine ambayo ni double. Tukiongeza hii double ambayo inahusika na decimal, double, hii ni mambo ya decimal. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka yenyewe inakuwa declared hivi double sawa sawa double, alafu tuite jina gani hapa? Tuandike labda CPU usage, CPU usage, then tuite kwa tuandike CPU usage ni sawa sawa na tuseme tuchukue hii ya kwetu hapa, CPU usage ni sawa sawa na 88. Tuchukue hii ya kwetu tuseme labda kwenye huko ndani huenda labda sio 88, tuchukue labda ni 88 pointi ngapi? Pointi 12. Unaona? Tukifanya hivi tunaweka na kama bila kusahau. Kwa hiyo sasa tukija ku cout hapa tunategemea kwamba tuletee nini? Tuletee husika yeah. To cout standard, oh sorry, standard cout nini, then hapa labda tuandike maneno yetu hapa, tuandike maneno ambayo ni string, tuseme our CPU usage, our CPU usage is this. Hapa napangilia tu, lakini hii nani haina namespace, unaweza kaandika tu kwa popote. Hapa ndo tutaandika hii nani yetu hiyo, then hapa kaandika tukaweka na percentage ili maana CPU inakuwa kwenye nini, kwenye percentage. Then hapa tufanyaje? Tuweke std::cout, oh sorry, I mean nilikuwa namaanisha end line kwamba imefanyaje iwe programu yetu mpaka hapa iwe imeisha. Kwa hiyo tukiweka hivi sasa, hii ndo tunataka ije hii hapa, itakuja hii ya firewall na nini na hii ya CPU inakuja zote kwamba itaangalia firewall kama imekuwa enabled, then itaangalia pia na nini na CPU usage inatumika kiasi gani. Kwa hiyo tutafanya hivi shift, then tutafungua terminal kili, then tukuje hii ya Tuta compile. Umeona imetuletea kama tulivyokuwa tumeweka hapo kwamba our CPU usage ni 88 point hiyo, then firewall haijakuwa enabled. Na tukiweka hapa true, then tukaja tuka compile, to refresh, compile, then tukarun, utaona hapa imekuja moja kwamba nini imekuwa enabled. Moja means true kwenye nini, kwenye bool. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshasoma data type ambazo ni nne. Tulisoma integer leo, tulisoma jana tulisoma integer na character, na leo tumesoma bool na double. Kwa hiyo katika video inayofuata tutaenda kuongea zaidi kuhusu data type nyingine. Mpaka hapa nadhani umeelewa na utaendelea kufanya mazoezi mengine zaidi. Unaweza kaangalia angalia na mambo mengine mengi yanayohitaji hapa, yanayohitaji true na yanayohitaji false. Labda hapa tunakaandika labda is admin, unaweza kaandika authenticated, labda is authenticated, kama ameruhusiwa unaweza kaandika true au false whatever. Kwa hiyo ndio hivyo, nachukua nataka niwajulishe katika hii na nadhani mmeelewa. Asante.